An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake alisema kuwa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma na amani za Allah ziwe juu yake alisema, as-salawatu al-khamsu waljum'atu ila aljum'a, sala tano ambazo zinasaliwa kwa kila siku, na vile vile Ijumaa ambayo inapatikana ndani ya wiki mara moja mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unapatikana mara moja kwa mwaka mpaka mwezi mtukufu pia wa Ramadhani wa mwaka ujao. Mukaffiratu ma bainahunna idha jtunibatil kabair, basi mtu anasamehewa madhambi baina ya ibada hizi zote, bimaana baina ya sala na sala nyingine mja anasamehewa madhambi, na baina ya Ijumaa na Ijumaa nyingine mja anasamehewa madhambi, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine mja anasamehewa madhambi, lakini kwa sharti idha jtunibatil kabair, mtu huo awe amejiepusha na madhambi makubwa makubwa. Kwa hiyo ndugu Muislam, jiepushe na kila aina yoyote ile ya dhambi kubwa, ili usijikosee fursa hii ya kuwa ukisamehewa madhambi haya madogo madogo. Kwa hiyo ukisali sala mpaka kwenye sala nyingine unasamehewa. Umejaliwa kuidiriki Ijumaa na umeisali mpaka Ijumaa nyingine, uko na fursa ya kusamehewa hapa katikati, lakini kwa sharti jiepushe kila dhambi ambalo unalijua hili ni likubwa. Hilo dhambi ukishalijiepusha Allah atakusamehe. Na vile vile Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, jiepushe na kila aina yoyote ile ya madhambi makubwa, basi Allah atakuwa ni mwenye kukusamehe. Hadithi hii akhrajahu Muslim, ameipokea Imamu Muslim, wallahu a'lam.